Kwa jina naitwa mkaguzi wa polisi Masa, ambaye ni mkuu wa dawati katika wilaya ya Sengerema. Katika mapambano ya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa watoto katika wilaya ya Sengerema tumejikita sana, tumejidhatiti kwa kama jeshi la polisi kuhakikisha tunadhibiti vitendo vya ukatili. Askari wamegawanyika sehemu tofauti tofauti, kuna askari kata, kila kata kuanzia ngazi ya vitongoji, vijiji hadi wilaya.
Tumpigie makofi kwa kutuelishia vizuri. Hongereni sana wakina mama. Kushukuru sana Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, mwenyekiti wa ulinzi wa usalama wa wilaya yetu kwa kuwa mgeni rasmi na kusherehesha sherehe vizuri kweli
Pengine katika majukumu yenu haya ambayo mnafanya, changamoto kubwa iko wapi?
Changamoto ni kwamba naweza nikasema wana watu wengi, mahusiano haya yani ukatili wa kijinsia unafanyika sana kwa watu walio na ukaribu, yani mahusiano ya karibu majumbani.
kweli. Huwa nabarikiwa sana kwa kuwa mgeni rasmi mpaka mimi na relax kwamba leo niko na mgeni rasmi anayejua mambo. Ila tu Mheshimiwa mkuu wa wilaya, asante sana. Ningekuwa sijabatizwa ningekuwa mama yangu wa ubatizo. Basi kwa heshima kubwa na taazima, ile tangazo la chuo alikuwa iko clear, naomba niliweke vizuri wananchi Sengerema, ni kwamba wana mradi ambao wamepata katika chuo hicho cha Sengerema.
Kwa ni baba za mama, yani baba au mama wa kambo, shangazi, mjomba, kaka. Kwa hiyo kidogo inakuwa kuna changamoto, hasa tunapokuwa tunahitaji ushirikiano wao, inatuletea wakati mgumu.
Nisikilize kidogo. Huu mradi ni kwa wale watoto wa kike au wanawake ambao walifutishwa masomo aidha kwa mimba, ugonjwa, shida za maisha kidogo wakaacha shule.
Lakini napasa kuambia watu waelewe kwamba kuficha kosa ni kosa.
Sasa wameupata mradi huu, wanapokea, kuna vitu vya system, wanasoma, wanakula, wanalala bure.
Sheria ya kanuni ya adhabu namba 16 kama ilivyofanywa mapitio mwaka 2019 inaelezea mtu anayeficha kosa anatakiwa aadhibiwe.
Sasa mahitaji yao madogo madogo ambao wengine wanafanya wenyewe.
Kuna kitu kinaitwa accessory after the fact.
Kwa hiyo moja pale chuo cha maendeleo kwa ajili ya challenge hiyo.
Yaani umewezesha kutendeka, umewezesha kuficha kosa baada ya kosa kutendeka, basi wewe umeficha.
Mungu apigie makofi kwa kupata mradi Sengerema.
Ada ni 245,000 bei na 250,000.
Kwa hiyo kama wewe unaweza ukakamatwa hilo kosa. Ila ukatili wa kijinsia kwa at least upande wa ukatili wa kingono umepungua kwa asilimia kubwa.
Hakimu hili atakapokuja mtukufu mheshimiwa sana hakimu wa wilaya kuomba kwa ajili ya ya chakula, basi kwa sababu tulianza kwa maombi, basi ailishe kwa maombi vile vile.
Umepungua sana ukilinganisha na miaka ya nyuma. Na hii imetokana na kwamba watu wamekuwa waelewa wengi, hata waliokuwa wanafanya ukatili pia nafikiri wamesitisha. Kwa hiyo tunawapongeza wananchi kwa ushirikiano wao
Aombe
Aombe yote.
waliojitoa kwa
maombi na chakula.
Nami ni washukuru wa mama wote wa Sengerema, lakini kama alivyosema mkuu wa wilaya, maana isingekuwa yeye nisingekuwa hapa.
kuhakikisha tunashirikiana kwa pamoja ili kukomesha huu ukatili wa kijinsia. Duniani.
Kwa hiyo tunaomba sana mwakani mpite katika taasisi mbalimbali mkiwahamasisha wamama ili tushiriki pamoja.
Katika ngazi za kifamilia, wajibu mkubwa katika mila na desturi zetu, wajibu mkubwa wa kulinda familia huko kwa pande zote mbili, yani baba na mama.
Basi kwa kusema hayo, tukukaribishe Mheshimiwa Hakimu ili uweze kutufungia, kutuombea, lakini utuainishie kwa maombi vile vile, sababu tulianza kwa sala, lazima tumalize kwa sala.
Lakini inaweza kuwa sasa akina mama hata siku hii ya kwao. Mama ni mlezi. Mama ndiye mlezi mkubwa wa familia.
Na wakati anakuja jitambulishe, wewe uko wapi, ni MC unapatikana wapi?
Kwa hiyo ninawahasa akina mama wajitahidi sana kuwa karibu na watoto, kutengeneza urafiki na mwanao ili awe na uhuru wa kueleza mambo yake.
Okay, naitwa Mama Kiganga. Wananifahamu Sengerema. Naitwa Mama Kiganga, nipo Mweli shule ya msingi.
Na wewe pia mama unatakiwa uwe muwazi kwa mwanao, mueleze madhara ya kufanyiwa ukatili na madhara ya kuficha kufanyiwa
Ni MC sauti ya upole kabisa, ninapatikana hapa hapa Sengerema, ni mama watoto watatu na mume mmoja.
Asante. Na mimi naitwa MC Builia.
ukatili, hasa ukatili wa kingono. Kuna madhara mengi, kuna mimba za utotoni, kuna magonjwa ya zinaa wa HIV.
Mnanifahamu, naweza kujitambulisha mimi? MC Builia, MC wa kanda ya Ziwa na taifa sasa hivi kwa ujumla.
Kwa hiyo ukimwahi mtoto akiweza kuelezea tatizo lake limempata mapema, ni rahisi kuweza kulitatua, yani kuweza
Basi nitamalizia maombi na
Yeye ni kanda ya Ziwa, mimi ni MC wa wilaya zote za Tanzania.
kumsaidia mapema asiweze kupata shida nyingine zaidi.
Sasa.
Lakini kina mama pia napenda niwakumbushe tu swala la ulinzi wa watoto wetu pamoja na malezi ya watoto wetu. Ni jukumu letu kina mama wote katika kuwalinda watoto wetu. Tunawalinda vipi watoto wetu kina mama? Ni mada pana, nimepewa dakika 4 na nimezikataa kwa maana tutakutana kwenye vikundi vyenu tutazungumza, ila niongee kidogo. Tunawalinda watoto wetu kutokana na mambo mbalimbali kwa kuwa nao karibu, kwa kuwaelekeza mambo ambayo ni muhimu katika ukuaji wao, kwa kuwafuatilia katika mambo yao ya masomo, kwa kuwafuatilia kila nyanja ambayo mtoto anapita, kwa kuwapitisha kwenye elimu za dini, kuwafundisha maadili ya dini na maadili ya jamii wanayotoka. Kwa hiyo kina mama tuna jukumu kubwa sana. Kama tulikuwa hatufahamu, tunatakiwa tuzungumze na watoto wetu toka mwanzo. Mtoto wetu wa kiume anakuwa mpaka anabalehe, mama hujui. Unakuja tu kushangaa kampa mimba mtoto mwenzie. Ana miaka 16 kampa mimba wa miaka 14. Kisa tu mama hakuzungumza na mtoto toka mwanzo. Na ameshasema mwezeshaji aliyetangulia, mtoto mbaya ni wa mama, lakini mzuri ni wa baba. Kwa hiyo tuwatengeneze watoto wetu. Haya, mtoto wa kike naye mpaka anafikia kubalehe, mama hajui, anashangaa tu ana mimba. Kumbe mtoto alishabalehe siku nyingi, alishafundishwa kujihifadhi na watoto wenzie huko shuleni siku nyingi. Yaani mtoto basi amekuwa na heng heng tu, mama yani yuko bize na mambo yake, hajui kabisa. Kina mama nawaasa na nawaomba sana, ondokeni na hili jambo, tujifunze kuzungumza na watoto wetu. Usimuonee mtoto aibu, watoto wanaelewa sana. Watoto wanajifunza mambo haya toka shuleni darasa la 3. Wanajua ukimwi unatokana na nini na nini kinafanyika mpaka ukimwi unapatikana. Kina mama oye, naona mmetulia sana.
Najua sindano inaingia. Kwa hiyo tujitahidi kina mama, tuzungumze na watoto wetu kabisa. Tutakapokuwa tunazungumza hivi, hii ndio namna mojawapo ya kuwalinda na mambo mbalimbali. Mimba hizi za utotoni kwa watoto wa kike na wa kiume, kupeana mimba, mambo ya ubakaji. Tuwakite watoto wetu zaidi kwenye masuala ya imani, watoto wajifunze dini. Tuwe na ulinzi mkubwa kabisa kila anapokanyaga mtoto, we mzazi weka hatua, utapata mtoto ambaye ana mafanikio siku za baadaye. Tunategemea siku moja kuvaa kanga na vitenge na lotion hizi nzuri nzuri kutoka kwa vijana wetu. Kwa hiyo kina mama, nawaomba tuwalee watoto wetu katika misingi mizuri. Tukifanya hivyo tutaepusha haya masuala ya mimba, tutaepusha masuala ya haya mambo ya ubakaji, tutaepusha kila aina ya mambo, wizi, uhalifu huko mitaani.
Asante, naitwa Roida Fanuel Mang'ana. Mimi ni mama, pia ni mjasiriamali. Ukatili huu unaendelea kwenye ngazi za familia kwa sababu ya unajua wazazi wengi au wakina mama wengi sana tuko bize sana na shughuli zetu kiasi kwamba hatuna muda wa kuangalia familia zetu na hususani watoto wa kike.
Ukishachukua chakula unatoka nje, unaacha nafasi. Twende kwa wakati.
Yaani tuna muda mchache sana ukizingatia kwamba unamaliza shughuli zako labda mida ya jioni sana, saa 12, saa 1 unaingia nyumbani, unakuta mtoto labda ametoka shuleni na vile vile na wewe umetoka kazini umechoka, mtoto naye ametoka shuleni naye amechoka. Kwa hiyo yani hata zile taratibu za kuulizana vipi umeshindaje, umekutana na changamoto gani, mzazi unakuwa hauna. Labda mtoto amekutana na changamoto, maana mtoto anatoka asubuhi alfajiri kwenda shuleni, amekutana na nini njiani, mzazi hujui. Unaona? Kwa hiyo changamoto hizo zipo. Haya tuliojifunza hapa kwanza yametupa changamoto nzuri ya kuweza kuwalea watoto wetu kwanza kimaadili, hata kama hatutakuwa nao karibu kwa siku nzima, lakini ule muda mchache ambao tutakuwa nao tunaweza tukawafundisha
Unapochukua chakula unarudi kwenye kiti chako kwa utulivu mzuri. Hongera kina mama, mmetulia kweli. Safi kabisa. Tuwe haraka kidogo, buffet mbili, turahisishe mama apate chakula kwa wakati.
au kuwafunza watoto wetu.
Changamke mikono kidogo pakuaji.
Truda Pastori Mlingwa. Mi niseme labda kwa wale wanaoendelea kufanya ukatili huo, labda wanafanya kwa makusudi. Na kitu kingine ambacho mimi naona kinachangia zaidi utandawazi. Yaani maeneo fulani yanakuwa na kuonyesha vitu ambavyo ni hatarishi kwa watoto. Unajikuta bado ni mtoto mdogo, hata kama ni kijana, anakuwa anatamani kujifunza vitu ambavyo viko chini ya umri wake. Kwa hiyo anajifunza, anaamua kufanya vile. Kwa mfano labda amevizia binti, anapita sehemu, anamshika kwa nguvu, labda anafanya tukio la kumbaka. Ina maana kuna vitu anataka kujifunza kupitia yale anayokuwa anayatizama. Yaani niseme utandawazi umekuwa ni mpana zaidi mpaka kuna vitu tunawafanya watoto wanajifunza sio kwa umri wao. Tuchukue majukumu yetu kama wazazi, tusiwaache watoto ovyo ovyo. Tuwe tunawafundisha, tunawapa maadili, tunawaelekeza, na kikubwa zaidi tuwafanye wawe na hofu ya Mungu.